Bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Macho sambamba na Nyundo TV, mbele yako ni moja kati ya wafiwa, nadhani nikisema ni mtoto wa marehemu, ambapo tunazungumza naye kuhusiana na ratiba kamili ya mazishi ipoje, na kama kuna chochote ambacho tutamani kufahamu na kwenda kufahamu. Kaka, pole kwa msiba.
Asante.
Labda ungeanza kujitambulisha kwamba kwa jina unaitwa nani na ni mtoto wangapi kwa marehemu Mzee Pembe?
Mimi naitwa Adam Yusuf Machoti, mtoto wa sita kwa mama yangu, kwa mzee Pembe.
Sasa Mzee Pembe ameacha watoto wangapi hasa na wake wangapi?
Ameacha mke mmoja, mmoja alishafariki, watoto 11.
Sawa, kama mtoto wa marehemu bila shaka utakuwa na taarifa kamili juu ya mazishi sambamba na kipi ambacho kilipelekea kufariki kwa mzee, hasa kipi chanzo cha kufariki kwa mzee?
Mzee alikuwa anasumbuliwa na pressure tu. Pressure ndio ilikuwa inamsumbua. Alipima pressure, akapewa dozi, akatumia, alikaa vizuri. Kakaa vizuri kama wiki 3 zilizopita hivi. Alikuwa vizuri tu. Lakini jana yaani kuanzia juzi akaanza kuonekana kidogo kama hali imebadilika. Jana nikamchukua nikampeleka hospitali Temeke. Leo hii kufikia saa 10 jioni ndio hivyo ametutoka.
Kwa hiyo tatizo la presha alikuwa nalo tangu muda mrefu.
Hapana. Iligundulika mwaka huu juzi juzi tu.
Neno la mwisho unakumbuka ni lipi ambapo ulizungumza na mzee na ulizungumza naye nini hasa?
Mara ya mwisho sikuongea naye chochote. Hakuniambia chochote. Mara mwisho tu nimbeba nikaenda naye tu hospitali, hatukuongea kitu chochote.
Kuna watu ambao labda hawafahamu hapa ni wapi na taratibu za mazishi zipoje, waambie kupitia YouTube channel ya Macho TV sambamba na Nyundo TV, hapa ni wapi ama msiba upo wapi na ratiba kamili ipoje hasa.
Hapa ni Ombodovya, mtaa Mchalingeni. Ukiwa unatokea Tandika, ukipandisha mlima huo, unavuka reli ukipandisha mlima, kuna shule, kitu kinachofuata
Sawa, tupe maelekezo ulikuwa unatuelekeza.
ukiwa unatokea Tandika, utakutana na reli, ukivuka reli kuna mlima unashusha, unapandisha, unakuta shule mkono wa kulia, kituo kinachofuata ni Chama. Chama ukiulizia kwa mzee Pembe bodaboda unafika. Ukiwa unatokea huku Buza au Gongo la Mboto, unapita polisi Makangarawe ya Biola, nao utakutana na Chama. Ukiulizia nao unafika, au ukifika hata polisi Makangarawe ukiulizia kwa mzee Pembe wapi, unafika.
Sawa, mpaka sasa labda wajuze watu kuhusiana na swala zima la mazishi, nini ambacho kama familia imeshakijadili kuhusiana na ratiba nzima ya mazishi.
Ratiba ya mazishi ni kesho saa 7 mchana. Ndio mwili tutaenda kuchukua asubuhi Temeke pale. Tutafanya utaratibu wa kuandaa, inapofika saa 7 mchana tutaenda kupeleka makaburi hapo jirani kwenda kwa hifadhi.
Sawa, marehemu mzee wako alikuwa anafanya sanaa na wasanii wengi sana, alikuwa ni mmoja kati ya watu maarufu. Nataka nifahamu kuna namna yoyote ambavyo wasanii wameshiriki kwenye mpaka sasa kwenye namna moja ama nyingine kwenye maandalizi ya kuweza kumpumzisha kwenye nyumba yake milele ambao wameshawasili hapa.
Ndio. Wameshiriki wengine nilikuwa nao asubuhi hospitali. Alikuwa Senga, kiongozi wao Chiki, Mwogo Mchungu, nilikuwa nao hospitali asubuhi mpaka mida hiyo mzee anatutoka, walikuwepo. Na wao ndio tunafanya taratibu nao mpaka tunarudi hadi nyumbani.
Basi sawa, mimi nikutakie pole na tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu aweze kumpa kauli thabiti huko alipo.
Amina.
Shukrani sana.
Asante.
Kusanyika mbele yako ni mmoja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye tukio hili la msiba, anakwenda kujitambulisha na tutamsikiliza taarifa yake ni ipi kuhusiana na msiba huu.
Sawa.
Kwema kaka.
Mimi bwana, kwa jina kabisa naitwa Evans Mbila Mtila.
Jitambulishe jina lako.
Umeelewa vizuri? Alimaarufu najulikana kwa jina MC Mwarabu. Utanifahamu hata mwenyewe alikuwa anajua mimi MC Mwarabu marehemu. Yeye marehemu alikuwa kwenye sanaa ya uigizaji. Mimi nilikuwa ni dansa. Dansa, unajua madansa eh? Wacheza show. Kwa hiyo kazi zetu zilikuwa zinafanana kwenye uigizaji Sana uchezaji wa show. Umeelewa vizuri? Mpaka marehemu anakufa sikujua alikuwa anaumwa nini, lakini kusema kweli, lakini mimi nilikuwa najua sehemu yake kwamba anachezaga bao sana. Ukitaka kuonana naye nifike pale Chama namsalimia. Hapo kuna sehemu inaitwa Chama, labda kama unafahamu labda ufahamu Chama. Kifika hapa kwenye bao namsalimia, bwana vipi, fresh fresh, sawa. Umeelewa vizuri eh? Yuko safi, yuko safi. Huyu mzee kusema kweli mimi naenda kumjua tangia mwaka 2000, mwaka 2000, mwaka 2000, 2000, 2013. Kiulo rafiki wa karibu kabisa kusogezana mwaka 2013. Lakini nimeanza kumjua tangia akiwa Chuma katika mambo ya sanaa. Chuma sanaa. Magomeni pale, Magomeni Mikumi.
Sawa, kwa namna ambavyo kazi yako ilivyo na kazi ya marehemu Mzee Pembe, kuna namna yote ambavyo alikusaidia kuwa hapo ulipo?
Amenisaidia sana. Kunisaidia kwa maana, yani sio kunisaidia kwa kutoa hela. Amenisaidia sana, tena sana tu. Yani kwa ushauri. Akienda mimi nilikuwa nakaa nyumba hii hapa. Unaona nyumba yake hii? Na nyumba yangu hii ya pili ya tatu pale. Sawa? Mimi nilikuwa naishi hapo. Mzee Pembe kusema kweli, hata leo nilikuwa nasema nione kama mzee wangu. Nimefika hapa nauliza turubai, mbona kuna turubai pale mzee Pembe nafanya nini? Amefariki. Sikujua, lakini nilikuwa namfuata yeye mzee kama mzee. Leo nilikuwa nakuja kwa sababu kumja kumsalimia. Nyumba yake ni hii hii hapa ya pili ya tatu nilikuwa naishi mimi pale.
Kifupi, Mzee Pembe ni jirani yako.
Vibaya mno. Sio jirani. Ni ndugu zaidi ya ndugu. Umeelewa vizuri? Yaani mzee Pembe ni ndugu zaidi ya ndugu kusema kweli. Yaani ndugu zaidi ya ndugu, yani unajua, yani kwa sababu sanaa yake yeye na sanaa yangu mimi zinafanana. Yeye ni msanii wa uigizaji, mimi ni dansa. Kwa hiyo dansa na mwigizaji si wale wale? Hakuna tofauti hapo? Si moja. Kwa hiyo mimi ndo wana yeye mwenyewe alikuwa na kila akienda akisafiri akirudi lazima, yani akienda akirudi lazima tuonane kwanza tuzungumze. Mdogo wangu nimeenda, nimerudi salama. Unaona vizuri? Yaani hiyo kitu kwa mimi na yule mzee tulikuwa hivi. Na sio lazima tukutane hapa. Sio lazima tukutane hapa. Tunapokutana kule tunasema nilikuwa hapa, nilikuwa Sumbawanga, nilikuwa Mbeya huko, nilikuwa Singida. Umeelewa vizuri? Sasa kwa kweli naumia. Naumia, kuumia sio kuumia kule kwamba nasema mtu umeumia, lakini naumia kweli kweli. Nimeumia kwa sababu ni mzee wangu alikuwa ananipa ushauri mambo mengi. Pambana mdogo wangu kwenye kazi, mimi nimepambana mpaka nilipofikia hapa ni kwa sababu ya kwake yeye.
Labda neno lako la mwisho lipi, labda kwa familia na ndugu na jamaa?
Neno langu la mwisho katika familia yangu, katika familia yao, wajiunge wawe pamoja. Wasitetereke kwa sababu mzee amefariki.
Shukrani sana.
Wasitetereke.
Asante sana.
Wasifanye nini?
Wasiteleke.
Waungane. Najua familia iko vipi, waungane.
Asante sana.
Sawa.
Yes, bwana, kutoka nyumbani ambapo sehemu ilipo msiba wa mzee wetu Mzee Pembe, mbele yako ni mmoja kati ya majirani ambao ni miongoni mwa wahanga ama watu walioguswa na msiba huu. Nazungumza naye kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa upande wako. Mamangu, pole kwa hiki ambacho kimetokea.
Asante, pole ya wote.
Sawa, kama jirani labda ungeanza kujitambulisha, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mama Stella au Mama Nambali, ni jirani wa karibu sana wa Mzee Pembe.
Kifo cha Mzee Pembe ulikipokea muda gani kuanzia sasa nyuma?
Kifo cha Mzee Pembe tumepata taarifa kama kwenye saa 11 11 hivi. Wakati wanarudi wanatoka na hospitali, wakapita na gari hapa na Mzee Senga, mtoto wake wa kiume ndo akaja kutuita akasema baba kwamba amefariki.
Na taarifa jinsi ambavyo ulikuwa umepewa, kipi ambacho kilikuwa chanzo cha kufariki kwa Mzee Pembe?
Hatujaweza kudadisi sana, lakini tulikuwa tunajua kwamba Mzee Pembe pressure ndio ilikuwa inamsumbua.
Na kwa vile ambavyo umepewa taarifa na ama vile ambavyo ulikuwa unamfahamu Mzee Pembe, alikuwa ni mtu wa design gani hasa kama jirani?
Mzee Pembe ni mtu wa karibu sana. Mzee Pembe, watoto wakubwa, kila mtu atakayemwona Mzee Pembe, Mzee Pembe hanaga shida na mtu. Mzee Pembe ni mcheshi, ni mzee wetu, ni baba yetu, ni jirani yetu, lakini ni kama ni ndugu yetu. Ni mlezi wa watoto wa hapa nyumbani. Ndio.
Wewe mara ya mwisho lini ulikutana na Mzee Pembe na ulizungumza naye nini hasa?
Mzee Pembe kama kawaida yake akipita aachi kumsalimia mtu. Kwa mara mwisho kama wiki mbili zilizopita alipita akatusalimia, akiwaona watoto wa kike, mchumba wangu, mchumba wangu, akajipitia zake, watoto nao wanamcheza babu babu, akajipitia zake gengine, akarudi zake nyumbani. Kwa hiyo kama wiki mbili zilizopita tumemuona. Kwa hiyo hata huo msiba wake tufanya kustushwa, kwa sababu kama wiki mbili zilizopita tumemuona, alafu leo unasikia msiba, kwa kweli inasikitisha sana.
Unakumbuka jinsi ambavyo Naye kitu gani ambacho ulishawahi kuzungumza naye kabla ya kufariki kwake?
Mzee Pembe yeye akipita, yani ni amani tu. Ndio tulioizoea kwake. Ndio tumezoea hivyo.